Hapa tukizungumza, Bwana Ruto hako Kiganjo ati anafanya passing out parade ya polisi 6,000, alafu anawapatia uniform mpya leo. Tunataka kwanza Wakenya, wakati huu Wakenya wanataka mambo yawe wazi. Tunataka orodha ya hao askari wanaofuzu leo Kiganjo wote 6,000, tujue ni wangapi wametoka Makueni, wangapi wametoka Kitui, wangapi wametoka Taita Taveta, wangapi wametoka Kajiado, wangapi wametoka Kericho. Wakenya wanataka kujua wangapi wanasema lazima tujue hii habari. Na leo anabadilisha uniform ya askari polisi. Sasa Wakenya wanauliza, badala ya kubadilisha uniform, Wakenya wanataka chakula kwa meza. Vijana watoka kazi, na tutajua, mtashangaa hiyo askari 6,000 ambao wamefuzu, huenda mkapata pengine 10 tu peke yake kutoka Makueni. Ni aibu, si aibu? Ni ukabila, si ukabila? Na huku anasema ati wengine ni wakabila, na ukabila ule mbaya zaidi sio ule wa kufanya na mdomo, ni ule wa kufanya kinyume na katiba. Katiba ya Kenya inasema lazima kuwe na usajili na recruitment sawa katika Kenya hii, kwa idara ya polisi, kwa majeshi, walinda usalama wote. Na kisha tunajua, tunataka hata tuone curriculum ambayo Bwana Inspector General Kanja na wenzako walifanya Kiganjo, sababu hii polisi wengine wanaenda kufundishwa vile wataandamana, watapiga viongozi wa upinzani vita wakati wa kampeni. Wengine watakuwa kazi yao ni kuwasaidia magoon na militia. Kwa hivyo tuko tayari. Mbaitu mwe tayari? Oti ula Mukamba wewa osa wana matata nda. One Mukomba e tayari kukomboa nthi yake ya Kenya kana waziata? Mwe tayari kukomboa Kenya? Kwa hivyo watatumia three. Ngojeni, vuvuzela, vuvuzela tafadhali. Vuvuzela tafadhali. Yale maneno tuko nayo ni muhimu zaidi. Na twendekele mũndũ ume vaa esĩ ũndũ twasya. Kana ti w'o? Ile pesa Ruto anatumia kubadilisha uniform ya polisi ni zaidi ya 3 billion shillings. Sasa ile ingine ilibadilishwa miaka 8 iliyopita. Kuna haja gani? Kuna umuhimu gani? Wakenya wanataka polisi wafunzwe au wamebadilika mafikira ya vile utahudumia wananchi na sio vile unavalia uniform. Wakenya wanataka wakati kampeni ikifika, wahakikishe polisi wakikutana na mama ako na shida anamsaidia, sio kushika vijana na kuweka kwa Land Rover. Ni lazima, hiyo ndio mabadiliko Wakenya wanataka, ili kwamba ukishika mzee amekuwa ameuma yake mbili tatu, badala ya kupeleka station, unamuonyesha njia ya kupeleka kwa bibi yake, ama sivyo? Hayo ndio mabadiliko ya haki ya polisi. Kando na hayo yote, hapa nyinyi mnajua watu wa Makueni, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianzisha mradi wa silanga kubwa sana ya Thwake. Hiyo Thwake Dam, Ruto anakuwa hivi mwendo wa kinyonga. Sasa hivi, hii ingekuwa maji tayari imetoka na kuingia Wote na kila mahali, na maji mengine utapeleka mpaka Konza. Lakini huyu Bwana Ruto hana haraka. Sasa zimesalia siku chache, Mũkamba aisye, matukũ matale mai kĩlĩko. Matukũ amaita liloyu, vatialo matukũ mavũthũ, kyathĩ kĩ Nzaũ. Mũkamba ũla ũngĩ aisye kyathĩ kya nguneva. Kyathĩ kya nguneva.
Mũndũ ũtũmwĩnũkie kata kamwĩnũkye. Nilikuja hapa nikaona anaweka lami ya kutoka hapa Emali kwenda Matiliku. Imefika kilomita ngapi?